Kwamba inawezekana baadhi ya ndugu zetu hawa wanataka madaraka kwa lengo la kuweza kutimiza maslahi yao ya tumbo lao. Ukiwa hivyo hutokuwa kiongozi bora. Maana kuna changamoto nyingine tunaziona, ni kweli kuna changamoto zipo, nafasi za kwenye vyama sasa hivi vimekuwa zikinunuliwa. Zinanunuliwa nafasi. Hivi unategemea wewe leo umenunua nafasi, kesho utakuwa kiongozi bora? Tuige mfano wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye hata kwenye Chama cha Mapinduzi ameshinda kwa kishindo, kasoro kura 1% tu, tuseme 1% tu, lakini alishinda kwa kishindo. Na imani hakuna alipotembeza 200 wala 300, na hatarajii kwamba nakaa kwenye nafasi lengo nijipatie kipato. Hatarajii anakaa kwenye nafasi lengo kukichafua chama fulani. Kwa kwanza ujue mantiki nini maana ya uongozi. Uongozi ni wito, la kwanza hilo. Ulijue hilo kabisa. Na unapoiongoza jamii, ujue ni namna gani jamii inapokuwa na munkari ama jamii inapokuwa na jazba, ujue namna jinsi ya kuweza kuituliza na jinsi ya kuweza kuwafikishia ama kuwalingania jamii yako kuweza kuelewa sera ya nchi yako. Ukimwona mtu anajaza sumu, ujue huyu bado ana changamoto zake, ina maana hajaqualify kuwa kiongozi bora kwenye nchi. Hapa ndo nakuja kwako ndugu yangu Tundu Lissu, ndo kaka yangu, na kukubali sana, ila changamoto yako moja tu, unajifanya hukubali maendeleo yetu. Kwa hiyo hupaswi kujaza mwananchi chuki labda kwa sababu ya kiongozi fulani. Hata kama wewe ni kiongozi, unaona kiongozi mwenzako amekosea, ameenda tofauti, mfano, haipaswi kwenda kumwanikia mabaya yake kwenye hadhara ya watu. Unachopaswa kukifanya ni kuhakikisha unamsafisha kwanza, unamweka sawa kiongozi mwenzako, akishakaa kwa jamii, baadaye sasa unakuja kumweka sawa, bwana, ulichokifanya sicho. Kama kuna hukumu itapita, ina maana tunaweza tukajifunza kwa mzee wetu Lowassa kuhusu swala la Richmond. Baada ya kubebeshwa ile kashfa, jambo likawa zito, maamuzi aliyochukua mliyaona, na ule ndio uongozi ambao unahitajika. Kwa hiyo ndugu yangu, unapofika kwa jamii unataka kuelezea jambo fulani, usinasibishe chuki za watu, usinasibishe kitu kibaya. Leo naagusa tu juu kwa juu. Usinasibishe kitu kibaya kwa lengo la kujenga kile unachokitaka wewe. Kwa lengo la kujenga kile unachokitaka wewe. Tumeruhusiwa tu kufanya mikutano ya hadhara. Ni moja kujitengenezea njia za kampeni. Lakini katika kujitengenezea njia za kampeni, kumbuka unaotuongoza, yani rais anayetuongoza ni rais mwelewa. Na wewe mpinzani unayetaka kuchukua nafasi, mimi nawakubali sana ACT. Sina chama, ila nawakubali sana ACT. ACT wanafanya mambo yao kisomi. Inawezekana ni kwa sababu ya mwenyekiti mwenyewe na mfumo kiongozi wa chama, tuseme mwenyekiti kiongozi wa chama, mfumo ambao aliojitengenezea. Na wakubali sana ACT, na wakubali sana CCM. Na Chadema na wakubali, sio kama si wakubali, ila kuna baadhi ya watu wanaharibu image ya chama. Na mimi nashangaa mwenyekiti Mbowe, watu kama hawa hebu wawajibisheni, tujue lengo la taifa letu kubwa ni lipi. Juzi kama niseme wiki moja iliyopita, kuna raia ama tuseme kuna watu wafuasi ya wana Tundu Lissu walinishambulia sana. Mimi niwaambie tu, mtakuja kunielewa. Ipo siku mtakuja kunielewa ninamaanisha nini kuhusu ndugu yetu Tundu Lissu. Anaongea sana yale yale kila siku. Umeshaachiwa huru, umelipwa mafao yako ya bungeni, umelipwa usafiri wako. Huyu Dr. Samia alivyotoa, yani ulivyopigwa risasi, ulipopata matatizo tuseme, Samia huyu huyu ndo alikuja kukutizama wewe. Alafu nyinyi washabiki wake Tundu Lissu mnakaa mnaanza sijui kimepanda kimeshuka. Hapana. Kuna wakati tuseme inatosha. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si mtu wa kuchezewa chezewa. Si mtu kila mtu anaweza akanyanyuka akazungumza analolitaka. Kuna wakati lazima tuwe na heshima na kiongozi wetu. Kuna wakati lazima tuwe na adabu, tufunge midomo yetu. Huyu ni rais wa nchi. Huyu ni rais wa nchi. Kama unavyomheshimu baba yako mtu, labda unamheshimu baba yako mzazi, basi tunawaombeni Dr. Samia mumheshimu kama raia namba moja wa nchi. Ndo dereva wa nchi yetu, ndo amiri jeshi. Inapofikia hatua tuwe na adabu. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani, lakini tuwe na adabu. Inauma na inakera. Kuna baadhi ya watu hata mafunzo katika familia zao na imani hawakuzipata. Ndio maana wengine hata baba zao wanashindwa kuwapa heshima. Usipojua thamani ya mzazi wako au thamani ya kiongozi wako, hapa nawapa wale wanaojibu makomenti ya ajabu ajabu wale. Eti tutamtumia Kigogo, kwani Kigogo mimi namuogopa? Kigogo si binadamu kama mimi tu. Yeye ni binadamu na yeye yuko kazini kwake. Kila mtu ana jukumu lake, lakini wote lengo letu kujenga nchi moja. Unanitishia mimi eti nitamtumia Kigogo atakuumbua. Wewe kama nani? Kigogo nani? Si binadamu? Ana nini? Kwa taarifa yenu kwanza, Kigogo yenyewe kashawakimbia Chadema. Eti kwa sababu ni mwenyekiti wa mkoa wa chama. Wewe mtoto si nini? Wewe. Mimi nina heshima sana na napenda kumheshimu kila mtu. Ila habari za kumchafua Rais Samia, alafu tukisimama tukimtetea Rais Samia mnasema oh, sisi tunaenda kumwambia Kigogo akuchafue, uchafuke, jamii yote sikuelewe. Kigogo hawezi kunichafua mimi, lazima ajichafue yeye. Mimi nakwambia hivyo. Kafikishe huu ujumbe huko. Haijalishi wewe ni mwenyekiti wa mkoa wa Chadema, si mwenyekiti wa mkoa wa wapi. Hapa Rais Samia kwanza, tuwe na adabu na rais wetu. Tumheshimu rais wetu. Hivi lengo langu ni kufundisha nini maana ya uongozi. Nyinyi msiojua nini maana ya uongozi, lakini mnanitia mwasho wa kuwasema vibaya. Na lengo si kusemana vibaya, lengo tuelimishane. Mimi sio musiba. Nawaambia kabisa mimi sio musiba. Situkani mtu. Nawaambia kabisa mimi sio musiba. Sijamtukana Tundu Lissu wala sijamtukana Mbowe, sijamtukana Zitto, sijamtukana mtu yote, bali natoa maoni. Alafu unatoka huko na mihemko yako unasema nenda kukusemea kwa Kigogo. Mwanaume mzima umeshindwa kukaa na mimi kwa hoja, ukashindana kwa hoja. Najua huna. Umekuwa wewe mwenzako amekuwa mbunge wa miaka mingapi? Tuzungumzie huyo Tundu Lissu amekuwa mbunge wa miaka mingapi? Kafanya nini? Tuangalie sasa hivi kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuna sehemu asilimia kubwa ukiziangalia maendeleo yapo. Mfano kama sehemu ambayo mimi nakaa mimi, miradi ya DPDP imepita. Mbunge wetu anapambana kwa kiasi chake sana. Na Rais Samia anawekeza kila sehemu. Kila sehemu anawekeza. Habari za kusema 1 2 3 hamna hoja. Hoja hamna. Hata mseme nini, hoja hamna. Peleke, chukueni hii clip, ipelekeni mnapotaka kuipeleka, mnaipeleka kwa Kigogo, sio kwa nani. Mtazungumza, atatokea huko, atatokea huko. Siogopagi comment, labda nikwambie kitu. Oh, mimi kama mwenyekiti, si nini na nini? Ulisha kuniona na kadi japo siku moja, kadi ya Chadema? Kadi ya Chadema usha kuniona nayo japo siku moja? Hata siku moja, bali tuheshimiane. Una uhuru na wewe kukaa ukanikosoa. Una uhuru wa kukaa ukanikosoa. Maana nimekukumbuka, wewe bora nikupe yako kabisa hapa hapa. Mpelekee huyo nani? Huyo nani? Mpelekee huyo Kigogo. Sawa? Mpelekee tu. Mpelekee Mange Kimambi, mpelekee tu.
Mange Kimambi ni Mtanzania mwelewa na naunga juhudi sana za Rais Samia Suluhu Hassan sana. Usifike kama atakusikiliza wewe eti kwa miemko yako, mimi mwenyekiti, si mwenyekiti wa mkoa. Yaani umenikera, ndo maana narudia. Sifagilii mtu mwenye kujipa sifa za ovyo. Sikuzungumza na wewe, nilikuwa nazungumza na Tundu Lissu. Tundu Lissu hajasimama hapo kunijibu hata siku moja. Najua kweli haya, kweli mimi nakosea. Na Tundu Lissu anakiri kwa siasa anaoifanya, sio kwenye nafsi yake mwenyewe, na imani anakiri. Ingekuwa akiri angesimama angenijibu. Mwana afanya mikutano, kwani klipu zangu hazipati? Anazipata vizuri sana, lakini hajawaipo kusimama kujibu hoja zangu. Wewe unaziona kama hoja nyepesi. Maneno yangu yasikilize mara mbili mbili ndio utanielewa. Acheni kukariri maisha. Hakuna kumchezea ama kumsema sema vibaya Dr. Samia. Ni tukinyanyuka, oh kina musiba yatawakuta aliyowakuta. Situkani mtu. Tundu Lissu na mheshimu vibaya sana. Muelewe hilo. Nyinyi hapo mnaojifanya mna comment comment ugali utumbo utumbo,